Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado huja subscribe, unaweza kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako, na baada ya kuibonyeza itakuja kengele na utaibonyeza mara moja. Asante. Shanga zimeanza kuvaliwa tokea zamani, na kipindi hicho nahisi zilikuwa zinavaliwa kwa sababu ya urembo zaidi, au zilikuwa zinavaliwa kama sehemu ya mavazi ya mwanamke wa Kiafrika, lakini sidhani kama zilikuwa zinavaliwa kwa ajili ya mambo ya kupeana raha na utamu. Ili kuepusha posti isiwe ndefu sana ukachoka kuisikiliza, nikaona itakuwa jambo la busara nikimiksi umuhimu na jinsi ya kuzitumia kuliko kuelezea mara mbili. Kwa hiyo zifuatazo ni sababu, umuhimu na jinsi ya kuzitumia shanga za kiunoni wakati wa kupeana raha na utamu. Nikianza na shanga kama vazi la urembo. Unaweza ukazivaa kama urembo. Kuna baadhi ya wanawake wa siku hizi wanapenda kuvaa shanga kama urembo, na kusema kweli kiuno cha mwanamke kikivalishwa shanga kinapendeza na kuongeza mvuto. Si kwa wanaume, hata kwa wanawake pia. Kama unavyoona picha hapo juu ya dada, kiuno chake kilivyopendeza, hata chako kitapendeza pia. Kama unatamani kujaribu, ondoa uoga, kanunue kisha na wewe uvae pia. Pili, wengine wanazivaa kwa ajili ya kuwaongezea hamu na mzuko wa kupata kiuno wakati wa kupeana raha na utamu. Kwenye ngoma za asili au kwenye sherehe, utakuta baadhi ya wanawake wamevaa kitu kinaitwa kibwebwe. Wanavaa kibwebwe kwa ajili ya kufanya iwe rahisi kwao kukatika na viuno vionekane kweli vinakatika. Na kwa upande wa shanga, kuna baadhi ya wanawake wanavaa kwa madhumuni hayo pia. Na pia wanasema sio tu zinawasaidia kukata kiuno vizuri, lakini pia zinaongeza mvuto kwa mwanaume akiangalia kiuno alichokivalisha shanga kikikatika. Tatu, unaweza ukazivaa kwa ajili ya kumpa hamu mwanaume ya kupata raha na utamu. Asilimia kubwa ya mwanaume wakiona kiuno kimevalishwa shanga, haijalishi kama ni barabarani au ndani ya basi, lazima mashine zao zipate shida ya kujizuia kusimama bila kupenda. Hata sielewi kwa nini, kwa sababu ukimwona mwanamke amezivaa mkononi wala utaweza kupata hisia za ajabu, lakini ukiziona zipo kiunoni lazima upate hamu kama wewe ni mwanaume wa ukweli. Kwa hiyo kama una mazoea ya kuzivaa na ulikuwa unapenda kufanya na kuongeza kitu kipya kwenye uwanja wenu wa kupeana raha na utamu, basi nenda kanunue shanga, kisha uzivae ukiwa alone kwa ajili ya kumsurprise mpenzi au mume wako. Utajua kuwa anazipenda kwa jinsi atakavyokuwa ana pay attention kuzishikashika na kuzitomasa muda wote mkiwa mnapeana raha na utamu. Nne, unaweza kuzivaa ukiwa unamaanisha kitu kutegemea na rangi zake. Kuna baadhi ya wanawake wanazivaa shanga kwa kutumia rangi ambazo zinaleta maana au ujumbe ambao anataka umfikie yule aliyemvalia, aidha mume, mpenzi, kimada na wengineo. Mara nyingi huwa inaleta maana au ujumbe utafika kama mwanaume husika atakuwa anaelewa maana ya hizo rangi za shanga. Na zifuatazo ni rangi za shanga na maana yake. Rangi ya kwanza ni rangi nyekundu. Kama ukikuta mwanamke amevaa shanga za rangi nyekundu, basi ujue yupo kwenye siku zake, hedhi au menstruation period. Kwa hiyo unaweza kumuuliza ili upate uhakika zaidi, usije ukaingiza mashine yako ukaishia kujichafua. Rangi ya pili ni rangi nyeupe. Kama ukikuta mwanamke amevaa shanga za rangi nyeupe, basi ujue kuwa kwa muda huo hana tatizo lolote litakalomzuia kukupa wewe raha na utamu. Kwa hiyo upo free kufanya chochote na mwili wake. Na rangi ya tatu ni rangi nyeusi. Kama ukikuta mwanamke amevaa shanga za rangi nyeusi, basi ujue kuwa yupo tayari kukupa raha na utamu, lakini tatizo bado hajanyoa nywele zake za sehemu za siri. Kwa hiyo unaweza kumnyoa kama kweli upo romantic. Tena sana, au ukaiacha siku hiyo ipite ili akanyoe baadaye, au kama hamu zikikuzidi unaweza ukaendelea kama kawaida. Namba 5, unaweza ukazivaa shanga kwa ajili ya kujiongezea raha wewe mwenyewe mwanamke wakati wa kupeana raha na utamu. Kiuno cha mwanamke kimeumbwa na hisia za kimahaba, na ndio maana ukikitomasa au ukikipapasa lazima mwanamke apate raha na utamu. Ukiwa unapeana raha na utamu na mwanamke aliyevaa shanga wakati wa kupashana joto, usisahau kuzichezea shanga zake kiunoni. Kama staili mnayotumia kwa wakati huo inaweza kuruhusu mikono yako ifike kiunoni pake, basi peleka mikono yako, chezea shanga kwa kuzipapasa kutoka juu kwenda chini au kutoka chini kwenda juu, yeyote utakayependa. Ukifanya hivyo, hizo shanga zitakuwa kama zinamtekenya na atapata raha na utamu wa kipekee sana. Jaribu kisha enjoy makelele na miguno ya kimahaba atakayokuwa anazidisha ili uendelee kufanya mwanzo mpaka mwisho. Ya kuongezea, kama umezivaa ukaenda kazini au kwenye biashara zako au ukatoka tu out, make sure unavaa nguo ambazo zitaficha shanga zako. Hata kama ukiinama mbele za watu, inaboa kuona shanga barabarani, kwenye daladala, maofisini na kadhalika. Shanga ni urembo special kwa kuonekana chumbani ukiwa na mpenzi au mume wako. Zinatakiwa zionekane na macho yake tu. Zaidi ya hapo itakuwa sio ustaarabu jamani. Basi huo ndo umuhimu wa shanga pamoja na kazi zake. Na kama una comment unaweza kuweka comment kwenye sehemu ya comment section. Na nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe unaweza kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu ambayo ipo chini ya video yako, na baada ya kuibonyeza itakuja kengele na utaibonyeza mara moja. Asanteni.